Wa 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 wa, nimekuja tena na udaku ingine moto ya ude mwenye na trend. Anyway, before tuendelee na udaku, please subscribe, share, like and comment. And the returning subscriber, welcome so much. We appreciate so much for your love and for the like and for your comment. Continue supporting us. Kitu yenye mnaweza tu support now, just subscribe for The Chosen Boy KE and udaku mnapata hapa kila siku. Anyway, let's go back to the video how it yenye sasa tunaongelelea. Yani dem ako na hiyo audacity ya kusema like anazaa, huyu dem ana trend sana, ametrend by the way. Yani unazaa unaacha mtoi, unawachia bwana wako mtoi for 4 days, then ati because ame lose job, juu hana job sahi, and the time you did that mlikuwa mmeagree, then umekuja kusema hamkuwa mmeagree about mtoi, then unaachia bwana 4 days. Surely hata una huruma? But hata angefika, hata kama ungemnyonyesha, hata kama ni like 2 months, 3 months, at least mtoi atakuwa amegrow. 4 months, 4 days, I mean 4 days. Yani unazaa then unatoroka, unaachia bwana wako mtoto, hiyo ni nini? Unajua hiyo ni kama kazi surely. Wanawake, hebu kujeni hapa tusaidiane by the way. Si poa, total si poa. Huyo demu afanye vizuri. Hafanyi poa. Juu sasa Mnigeria first alifanya hivyo juu ya Mnigeria, juu alimwambia ati azae, after kuzaa aye achie nani, achie bwana yake nini huyo mtoi. Hebu imagine the life that woman venye ana go through sai. Mtoi analialia, ni kadogo, ana maziwa, maziwa unajua lazima apewe ile ya mtu ya mamake ya kunini. Then naye mama with common sense, sijui nitasema kama ni common sense ama ni nini, hana common sense. Unabeba mtoto miezi 9, then total imagine, si poa. By the way, si poa, si poa kabisa, not good at all. Unaweza fanya aje surely? Unazaa then unaenda ati unadanganya, unaambiwa na Mnigeria, hata kama ni pesa, ana pesa, you should think twice. Mtoi ni baraka, unaona, mtoi ni baraka, si poa. Mtoi ni baraka, you never know kama huyo mtoto ndio atakuja kunini. Then vumilia bwana yako, kama uliamua, mlikuwa mmeamua kufanya hiyo stuff, na kama uko, mbona ulijipata kwa hiyo nini, ukapata hadi mimba na ukabeba 9 months? Hmm? Abu wanawake kujeni hapa tu mniambie kama ni vizuri ama si vizuri by the way. Total si poa. Sasa huyo mtoto anaenda ana go through hivyo, ni kadogo 4 days sahii, hata sijui ako how many weeks, hata wiki ijaisha, wiki ijaisha ndio huyo bwanake ana trend huko akisema nini, Saudi asaidiwe juu sahii hana job. Demu alitoroka juu hana job, amedanganywa na Mnigeria. Ati huyo Mnigeria ni alikuwa bosi wake, then after hapo waka fall in love. Sasa hiyo ni nini? Kama hakuwa anataka huyo chali, si angemwambia than kufanya hiyo kitendo, then unaachia mtoto bwanake. Total si poa hiyo kitu by the way, imeniguza. Si poa by the way kuachanisha mtoto mdogo hivyo. Huyo mtoto ako na ni hujui kama ni blessing yako, lakini wewe uko tu hapo unakimbia, hata hujapona ushakimbia kwa Mnigeria. What is that? Hata kama Mnigeria alikuambia oh zaa then ukuje, hiyo ni nini? Anyway, sitaki kuongea mengi. If you have not subscribed, please subscribe. Yeah, wacha tutajua vile kama hata arudi akifeel labda I will just communicate to you and I will come back to you to tell you kama alirudi. And thank you so much for your support and thank you so much for the love. Na muendelee hivyo ku to subscribe. Tunawapenda. Chao chao. Let's meet for the next video.